Matendo yako yanishangaza, e Baba, ukuu wako wanishangaza. Nikufananishe na nani Bwana wangu? Nikufananishe na nani Baba yangu? Wastahili ibada yangu Bwana, unastahili ibada yangu Bwana. Ili Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
nikufananishe na nani Bwana wangu?
Bwana wa mabwana,
Nikulinganishe na nani Bwana?
Bwana wa mabwana,
Uni Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Haleluya, tuna haleluya. Ah! Sema Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Nikufananishe na nani Bwana wangu?
Bwana wa mabwana,
Nikulinganishe na nani Bwana?
Bwana wa mabwana,
Wewe ni Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Sio tu namna hii. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh udiwe.
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, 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 uhimidiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, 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 uhimidiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, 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 uhimidiwe.
Ai! Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh.
Three, one, one. Haya! Tunas, one. Tunakupa Bwana heshima na utukufu tena. Haleluya! Pe Bwana neno la shukrani kwake Bwana. Haleluya. Ha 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 ha. One, two, three. Haya. Dose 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 dose. Mwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwema.
Ni mwema,
Mwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwema.
ni mwema,
Mwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwema.
ni mwema,
Mwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwema.
ni mwema, ni mwema,
Yeye ni mwema, eh.
Chako kwamba wewe ni mwema.
Ni mwema.
Mwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba wewe ni mwema.
Ni mwema.
Baba ni mwema eh.
Ni mwema.
Ni mwema eh.
Ni mwema.
Baba ni mwema eh.
Ni mwema.
Ni mwema eh.
Ni mwema.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh uhimidiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh uabudiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uabudiwe.
Bwana Yesu umeinuliwa juu, Mungu wetu wewe ni mwema. Bwana Yesu umeinuliwa juu, Mungu wetu wewe ni mwema. Tunasema hakuna, tunaimba hakuna, tunasema hakuna lele, tunaimba hakuna hele lele lele.
Hakuna mwingine kama wewe Baba, usifiwe.
Wewe Bwana, wewe Yesu,
Hakuna mwingine kama wewe Baba, usifiwe.
Unayeponya vipofu, viziwi na kufufua wafu.
Hakuna mwingine kama wewe Baba, usifiwe.
Haleluya!
Hakuna.
Yes! Doze, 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 doze. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Weka kwenye kichwa chako hivi. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki. Wewe Bwana wangu. Onga, tamka, tamka, tamka.
Nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki.
Wewe Bwana wewe. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki. Wewe Bwana wewe.
Nibariki, oh, nibariki, nibariki leo, nibariki, nibariki leo, nibariki, nibariki leo, nibariki.
Bwana wewe, nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, nibariki. Nibariki. Wewe Bwana wangu Yesu wewe.
Nibariki, nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki, nibariki, oh, nibariki.
Tazama jirani yako, mtazame. Sema ubarikiwe.
Nibariki, oh, nibariki, nibariki,
Ubarikiwe, ubarikiwe Baba, mchungaji wetu anaitwa Mwakanyamale leo. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe leo leo. Abarikiwe, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Haleluya. Noe, Noe, Noe. Noe, tata, Noe. Noe, Noe, Noe. Noe, Noe, Noe. Hey. Tena hii. Haleluya. No, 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 no. Hey. Haleluya. Haleluya na yo.
Anawezekana alipo Roho, Mwambie kwako Mungu yote yanawezekana. Hata hili Bwana linawezekana. Unaweza kuniponya, unaweza kunifungua, unaweza kunivusha mwaka salama, unaweza kunivusha mwaka salama. Haijalishi ugonjwa huu umejinua, lakini ninachokijua ya kwamba
Ni shukuru tena kwa Baba Christopher na mama kunipa heshima kuwa mahali hapa. Nami Bwana amenipatia siku ya leo, kesho mpaka siku ya Alhamisi. Nafikiri ni kama siku 4. Nami nimemsihi sana Bwana kama atanisaidia, nitahubiri ujumbe sheria ya kumiliki. Sheria ya kumiliki. The law of possession. Kanisa la Bwana, kabla sijaenda mbele zaidi, niseme hili. Miaka 14 iliyopita nikiwa masomoni, masomo ya uinjinia, boiler engineering nchini Afrika ya Kusini, Johannesburg, Bwana aliniita niwe mtumishi wake. Na mimi ni misheni. Misheni hana tofauti na mtume. Misheni kwa lugha ya Kilatini anaitwa miito, Kiyunani apostolos, yaani aliyetumwa. Na nimezaliwa wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Kwa ujumbe ambao Bwana amenipatia nao uwekea msingi siku ya leo, nina imani utakusukuma kuingia mwaka 2026 kwa ujasiri. Sikusikii ukisema amen. Nasema ninamwamini Mungu utaingia mwaka 2026 kwa ujasiri. Amen. Kanisa la Bwana, katika Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema nchi na kila kitu kilichomo ndani yake, bahari, maziwa, mito, anga, ardhi na wanadamu, kila kitu ni mali ya Bwana. Zaburi 104 mstari wa 24, huyu ni Daudi anasema, E Bwana, ni ngapi kazi za mikono yako? How many are your works, O Lord? Ni ngapi kazi za mikono yako, E Bwana? Kwa hekima umevifanya hivi vyote pia, dunia imejaa mali zako. Kanisa la Bwana, dunia hii tunayoishi na kila kitu cha baraka ndani yake, Mungu anayo certificate of ownership, yani Mungu ana hati ya umiliki kwamba ni cha kwake. Isaya 40 mstari wa 15, Biblia inasema, tazama mataifa ni kama tone la maji linalodondoka katika ndoo.
Mbele za Bwana mataifa, mabara yote, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, kila nchi, kila eneo, mbele za Bwana ni kama tone la maji linalodondoka katika ndoo. Na Bwana huviona visiwa kama kitu kidogo. Kanisa la Bwana, kama ungelikuwa na uwezo kupapasa papasa bahari, kama ungelikuwa na uwezo kupapasa papasa dunia, kuna eneo limeandikwa ni mali ya Bwana. Kama vile Wajapani wakitengeneza gari wanasema made in Japan, au wakitengeneza simu made in China au made in USA. Vile vile kila kitu duniani kina alama ya umiliki kwamba Mungu ndiye muumbaji. Mithali sura ya 8 mstari wa 29. For the Lord has marked the foundations of the earth. Mungu, tazama, ameweka alama katika misingi ya dunia. Dunia hii, kanisa la Bwana, wala sina shaka, wala sina wasiwasi. Dunia hii sio mali ya wachawi wala mali ya mapepo. Dunia hii ni mali ya Bwana. Wanadamu wote, kanisa la Bwana, wala sina wasiwasi. Mwanadamu sio mali ya kansa au mali ya umasikini au mali ya HIV. Mwanadamu ana alama, yeye ni mali ya Bwana. Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Naomba mtu anisomee. Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Chochote kile ambacho unakiona hapa duniani ni mali ya Bwana, kina alama ya umiliki, ni cha Bwana. Hiyo nyumba unayoitaka, hizo fedha unazozitaka, hilo gari unalolitaka, sio mali ya dunia hii, ni mali ya Bwana. Na ngoja niwaambie kanisa la Bwana, whatever thing the Lord God has ever involved in making, chochote kile Mungu alichojihusisha katika kukiumba kina alama ya vinasaba vya Mungu. Dunia hii, kanisa la Bwana, bahari. Kwa nini Yesu Kristo alitembea katika bahari? Kwa nini wakati upepo na dhoruba zinavuma katika boti, Yesu aliinua mikono, dhoruba ikanyamaza? Kwa nini Yesu Kristo alipaa katika anga hili? Kila kitu ambacho Mungu alikuwa na nafasi, alichukua muda wake kushughulika kukitengeneza, kina vinasaba vya Mungu. Mungu ndiye mmiliki, ndiye mtengenezaji. Hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kwenye bahari akaihubiria injili bahari imfahamu Mungu. Hata kama hautaiongoza sala ya toba au hautahubiri injili kwenye bahari, bahari inamfahamu Bwana, inamjua Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 19, anga linatangaza kazi, mbingu zinahubiri habari zake. Kwa nini anga linamfahamu Mungu? Kwa nini ardhi inamjua Mungu? Kwa sababu Mungu ameziumba. Mungu ameumba. Na chochote Mungu ambacho ametumia mkono wake kukitengeneza kina vinasaba vya Mungu. Kama kuna kitu kina nguvu ni DNA. DNA is very powerful. DNA ina nguvu. Nisikilize kanisa la Bwana. Wakati Mungu amekaa kwenye ulimwengu anautengeneza, ulimwengu ulibakia na DNA ya Mungu. Siku za leo wana science wana uwezo wa kukujua wewe ni nani. Wanaweza wakakudhuru sio kwa sumu bali kwa DNA yako. Kama utakaa kwenye kiti alafu ukanyanyuka, kama iko kiti akitasafishwa na kemikali za kusafisha DNA, wa Marekani wanaweza wakakujua wapi unakaa, wapi unatoka. Rais wa Korea Kim Jong-un ni rafiki mzuri sana wa rais wa China Xi Jinping. Ni rafiki mzuri sana wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini rais wa Korea Kaskazini akienda Urusi, akikaa mahali au akinywa maji kwenye glass, baada ya kumaliza kutumia glasi hiyo, watu wa usalama wanasafisha glasi, kwa sababu kama ikitokea wamechukua glasi ya maji ambayo amekunywa, wanaweza kujua kila kitu kuhusu yeye. DNA, kanisa la Bwana, ina nguvu. DNA ina uwezo. Biblia inasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1:26. Bwana akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, na tufanye mtu kwa sura yetu. Amesema Mungu ndio aliyeziumba mbingu, Mungu ndio aliyetengeneza dunia, Mungu ndio aliyetengeneza bahari. Na bahari, Mungu akitokea bahari, hata kama haijaambiwa, bahari inamjua Mungu ni nani. Anga linamjua Mungu ni nani. Ardhi inamjua Mungu ni nani. Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale ardhi, akatawale wanyama. Kinachomsaidia mwanadamu kutawala si kwa sababu ana sura ya baba yake au mama yake, bali kwa sababu ana sura ya Mungu. DNA, kanisa la Bwana, ina nguvu. Wanasayansi wanasema mtoto akiwa siku za kwanza za utunguaji wa mimba, yule mtoto miezi ya kwanza, mwezi wa pili, miezi ya tatu, kuna vinasaba au DNA ya mtoto inasafiri mwilini mwa mama yake kukutana na DNA ya mama yake. Yaani vinasaba vya mtoto vinasafiri kukutana na vinasaba vya mama. Na ngoja nikwambie kanisa la Bwana, mtoto aliye tumboni sio mali ya mama, mtoto ni mali ya baba. Mama atoi mbegu, baba ndio anatoa mbegu. Kwa hivyo mtoto aliye tumboni sio mtoto peke yake, bali baba pia aliyekuwa nje yuko ndani ya tumbo la mama yake, la mume, la mke wake. Wanasayansi wanasema mtoto akiwa na miezi mitatu ya ujauzito, kemikali au vinasaba vya vile vya mtoto ambaye ni wa baba vinatembea kukutana na vinasaba vya mama, na baada ya siku kadhaa vikikutana kunakuwa na mixture of genetic material, yani vinasaba vya mtoto ambaye ni wa baba na vinasaba vya mama vinakutana. Na wakati mwingine unaona mama anakuwa anajisikia vibaya, wakati mwingine anajisikia kichefuchefu. Kwa nini? Ugomvi wa baba hauko nje bali uko ndani. Iko kitendo wana science wanaita microchimerism, kusafiri kwa vinasaba vya mtoto na kukutana vinasaba vya mama. Na wakati mwingine kanisa la Bwana unakuta tabia za mwanaume zinakuwa ni tabia za yule mama mjamzito. Kama baba wa mtoto tumboni ni mwizi, mama naye anakuwa mwizi. Nilienda mahali nikaona mama mjamzito anaiba embe. Mimi nikajua tu si kwa sababu ni tabia yake, bali mtoto aliyeko tumboni mwake. DNA ina nguvu sana. Ndio maana kila siku kanisani tunasema kama unapata mume, huyo mume lazima atoke kwa Bwana. Kama unapata mke, huyo mke lazima atoke kwa Bwana. Kwa sababu tabia za baba zinaweza zikatembea ndani ya mama ndani ya miaka 27 kupitia ujauzito wa kwanza tu. Kanisa la Bwana, ili mtoto azaliwe akiwa na tabia za baba yake, lazima awe na DNA ya baba yake. Lazima awe na sura, lazima awe na mfano wa baba yake. Mungu alipoziumba dunia hii, alipoumba mbingu na nchi, aliumba mbingu ambayo ni ya kwake. Aliumba ardhi ambayo ni ya kwake. Na ili iwe ya kwake, Mungu aliweka ndani ya mwanadamu sura si ya baba yake au mama yake, bali sura ya Bwana. Hakuna jambo la baraka duniani kama Mungu akiwa sio tu rafiki yako, sio tu ndugu yako, bali Mungu akiwa baba yako. Mungu akiwa baba yako, kuna mambo wala hauhitaji kuomba, mambo yatakaa yenyewe tu. Mungu akiwa baba yako, kuna mambo hayahitaji wewe kufunga, mambo yanatokea yenyewe, kwa sababu Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu wa sura kama yeye. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Naomba unisomee. Sema kama Bwana atanisaidia, tafundisha sheria ya kumiliki. Na nina uhakika kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu unaokuja hautakuwa mwaka mbaya kwako, utakuwa mwaka wa baraka. Sikusikia ukisema amen. Nasema mwaka 2026 nimekuja kugeuza leo na wiki hii. Kama ulitakiwa kuwa mbaya, hautakuwa mbaya kwako, utakuwa mwaka wa baraka kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mwanadamu huyu ambaye leo ni wa baraka, leo ni wa thamani, leo ni rais, leo ni mbunge, leo ni katibu wa Umoja wa Mataifa. Mungu akamuumba mwanadamu kutoka kwenye dhahabu. Dhahabu ilikuwa nyingi sana katika bustani ya Edeni, Mwanzo 2:11. And the first one was called Pishon, and which goes to the country called Havilah, where there was gold. Wa kwanza unaitwa Pishon, ndio unaoelekea katika nchi ambayo ina dhahabu.
Na dhahabu za Bwana, kanisa la Bwana, kabla ya dhambi, kabla ya anguko, dhahabu hazikuwa zinachimbwa chini. Mtu hakuwa anachimba dhahabu chini. Neno dhahabu kwa chemistry, mimi nimesoma PCM chemistry, dhahabu Kilatini inaitwa aurum. Aurum maana yake shining dawn, asubuhi inayong'aa. Adamu kila alipokuwa akiamka aliona dhahabu. Alipotaka kujiangalia kwenye kioo, akwenda kwenye kioo, alikwenda kwenye dhahabu. Kabla ya dhambi, Pastor Christopher, dunia ilikuwa ya baraka, wala hatukuhitaji wachimbaji. Dhahabu ya Bwana iliyokuwa katika nchi ya Havila ilikuwa inaonekana, ilikuwa inaguswa. Atomic number ya dhahabu ni 79. Ilikuwa inaonekana. Bwana alipotaka kumuumba duniani mwanadamu, akumtengeneza kwa dhahabu, alienda mpaka chini kabisa, akamtengeneza mwanadamu kwa udongo. Neno soil kwa lugha ya Kiebrania ni afar, A-P-H-A-R, maana yake rubbish, takataka. Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwenye takataka. Huyu Miss Tanzania, Miss Universe, mrembo wa hapa Uyole, mrembo wa hapa Iyunga, Bwana hajakuumba kwa dhahabu, amekuumba kwa udongo. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo? Kwa nini akumuumba kwa kitu kingine chenye nguvu, chenye thamani? Akamuumba mwanadamu kutoka kwenye kitu dhaifu, kitu cha chini. Na wala Mungu jina lake, jina la Mungu haitwi Goldsmith. Isaya 64 mstari wa 8, haitwi goldsmith, haitwi mfua dhahabu. Bwana anapewa cheo duni, yeye ni mfinyanzi. Kwa nini Mungu alishuka mpaka chini? Adam, the first man, Adam was created as an adult. Adam aliumbwa mtu mzima. Wakati tunasherehekea Christmas, Isaya anasema naam, tumepewa mtoto. Adamu atikupewa mtoto. Mtu ambaye Mungu alimleta duniani kwa mambo makubwa matatu: relationship, companionship na rulingship. Mahusiano, ushirika na utawala. Mungu akumtoa kwenye dhahabu, alimtoa kwenye mavumbi, alimtoa kwenye takataka, alimtoa kwenye kitu duni. Adamu akaumbwa structure kubwa, Mwanzo 2:7. Mwili wa udongo, miguu ya udongo, mikono ya udongo, sura ya udongo. Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, akashuka mpaka kwenye udongo, akapuliza pumzi. Na ile pumzi, kanisa la Bwana, iliyopulizwa haikuwa Mungu amemfungua Adamu kinywa akapuliza kwa mbali. No, Mungu alisogea karibu kabisa, akafungua mdomo wa Adamu, akachukua na mdomo wake, mdomo kwa mdomo. Mungu muumba mbingu na nchi akajihusisha na vumbi, akajihusisha na kitu kisichokuwa cha thamani.
Nisikilize kanisa la Bwana. Siku zote ukiwa eti wewe ni rais, hauwezi kuniambia unajua kitu gani kinachoendelea kama haujaja mpaka chini. Huwezi ukasema nchi vitu vina gharama kama wewe uko juu, lazima ushuke chini kwanza. Mungu akashuka mpaka chini, mahali pa mavumbi, akaweka roho yake, akaweka pumzi yake ndani ya mwanadamu. Kanisa la Bwana, kuna sehemu ya Mungu ndani yake, ndani ya vumbi ambalo halina thamani, halina kitu ndani yake, kuna sehemu ya Mungu. Mungu akafanya vumbi, akaweka ndani ya vumbi roho yake, akaweka ndani ya vumbi sura yake. Kile kitu ambacho kilikuwa hakina thamani, Mungu akakifanya kiwe cha thamani, akakifanya kiwe cha baraka, akakifanya kiwe cha neema. Kuna watu wako mahali hapa, wako chini, mawazo yao yanawaza mambo duni, yanawaza mambo ya kuonewa. Kuna watu wamedaiwa, kuna watu damu zao haziko sawa, kuna watu wana magonjwa ya kansa. Nataka nikwambie, Mungu alikuja duniani kujihusisha na mazingira ulionayo. Alikuja duniani kujihusisha na hali unayopitia. Akamtengeneza mwanadamu, mwanadamu ambaye alikuwa hana thamani. Mungu alipoingia ndani yake akawa mtu wa baraka, akawa mtu wa thamani. Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu. Sikiliza kanisa la Bwana, kama hauna sura ya Mungu, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuendelea katika maisha yako. Kama haujazaliwa na Bwana, hakuna namna unaweza ukafika ukaambia bahari, bahari ikakutii. Bahari inatii mtu ambaye ana sura ya Mungu, mtu ambaye ana mfano wa Mungu. Kama mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, alafu amiliki duniani, huyo mwanadamu hajazaliwa na Bwana. Kama utakufa kabla haujamiliki bahari, kabla hujamiliki anga, hautaingia mbinguni, utaenda kuzimu. Uwezo ukaniambia nina Yesu, nina Yesu, alafu hata 10,000 hauna mfukoni. Mungu akutuumba tutawaliwe, alituumba tutawale. Akutuumba tumilikiwe, alituumba tumiliki. Bwana akamwambia Adamu, tawala bahari, kanyaga bahari, fanya shipping, chukua container Dubai, ilete Tanzania. Tawala bahari, tawala anga, panda ndege. Mungu hajamuumba mwanadamu masikini, na wala Mungu hahitaji masikini wa mwili, anataka masikini wa roho. Usije mbele za Bwana eti unatia huruma kwa sababu hauna 10,000. Njoo mbele za Bwana kwa sababu unahitaji sura yake, sehemu ya roho yake ndani yako. Hiyo fedha unayoitaka Bwana alishaiachilia zamani, ni ya kwako. Dhahabu unayoitaka ni ya kwako. Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4.
Elewa haya, utaishi maisha tofauti kabisa.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Angalia, Daudi anashangaa, anaona ubora, anaona heshima, anaona ukuu Mungu aliyeuachilia kwa mwanadamu. Anashangaa, anasema mtu ni kitu gani hata umtazame? Endelea. Endelea.
Mstari wa 5, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Yani baada ya Mungu, Biblia ya Kiingereza anasema you have made him little lower than God. Yani baada ya Mungu anayefuata sio malaika. Baada ya Mungu anayefuata ni mwanadamu. Sema baada ya Mungu mimi ninafuata. Sema mimi ni baada ya Mungu. Endelea.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Mwanadamu ana taji ya utukufu. Sema utukufu. Sema utukufu. Na heshima. Sema heshima. Yaani ukitokea mbele ya kila kitu ambacho Mungu amekiumba, iko kitu kinatakiwa kikuabudu. Ukitokea mbele ya bahari, bahari inatakiwa inyoshe mikono. Kwa nini? Mwanadamu ni baada ya Mungu. Endelea.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
You have consecrated him. Mwanadamu amepakwa mafuta juu, sio chini. Sema juu. Sema juu. Sema niko juu. Sema niko juu ya kila kitu. Ya kila kitu. Ya kila kitu. Biblia inasema mwanadamu ametawazwa awe juu, sio chini. Kuna watu wako mahali hapa wananena kwa lugha, wanakuja kanisani vizuri, lakini wao wako chini. Bwana anasema hivi, hajakuweka uwe chini, amekuweka uwe juu. Sema niko juu. Sema niko juu. Endelea.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Kila kitu akiko juu. Kiko wapi? Kiko wapi? Nisikilize kanisa la Bwana, kama wewe umeokoka halafu vitu vinakupandia juu, nataka nikwambie hivi, we have to exercise your salvation. Lazima wokovu wako tuuchunguze. Nini maana ya Exodus au kutoka? Kutoka maana yake kuwapeleka wana wa Israeli, kulipeleka kanisa la Bwana kwenye nchi ambayo ina maziwa na asali. Asali ni baraka za kiroho, maziwa ni baraka za kimwili. Kusema wewe umeinuliwa na Bwana kwa sababu una baraka tu za kiroho, alafu baraka za kimwili hauna, bado haujainuliwa. Ili baraka za Bwana zitimie ndani ya mtu, lazima awe na maziwa alafu awe na asali. Mungu wakati anaiumba roho aliiumba vizuri, na wakati anaumba mwili aliumba vizuri. Kama mwili unabarikiwa, basi na roho yenyewe lazima ibarikiwe. Kama roho inainuliwa, mwili nao lazima uinuliwe. Kuokoka ukiwa umefanikiwa rohoni alafu bado hujafanikiwa mwilini, huo sio wokovu. You understand? Mnaelewa kanisa la Bwana? Mnaelewa kanisa la Bwana? Nisikilize kanisa la Bwana. Nisikilize kanisa la Bwana. Bwana alinipa neema miaka 10 iliyopita. Katika safari zangu nimetembea mataifa kama 10 duniani. Nilienda Dubai. Nilipoenda Dubai kwa ajili tu ya kazi ya Mungu. Amen. Mimi sio engineer, ni mhubiri wa injili. Amen. Nilipofika Dubai kwa mara ya kwanza, nilikuwa na kama 500,000 mfukoni. Nikaingia kwenye hoteli, nilikuwa na njaa. Nikasema, nikamkuta dada pale wa wa kizungu kwenye restaurant ile, nikamuuliza, madam, can I have a meal? No, naweza nikapata chakula? Akasema bila shaka. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia 150,000. 150,000. Nikarudi nyuma kidogo, nikarudi tena, nikamwambia, madam, can you help me? Can you show me any cheapest restaurant? Unaweza ukanipeleka kunionyesha hoteli nafuu kuliko hii? Akaniambia, where are you coming from? Unatokea wapi? Nikaogopa kusema natokea Tanzania, nikaogopa kuiaibisha nchi ya Tanzania. Bwana akaniambia, kama nimekuinua alafu umekuja hapa Dubai, lazima utembee na viwango vya Dubai na viwango vya kuinuliwa na mimi. Bwana akaniambia, nunua chakula hicho nitakuinua. Nilinunua kanisa Bwana iko chakula. Tangu siku hiyo nimekuwa nakula vyakula vya gharama. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, Mungu wetu tuliye naye ni VIP. Biblia inasema yeye ni mfalme wa wafalme, sio mfalme tu, ni mfalme wa wafalme. Na Biblia inasema tutaketi na tunaketi pamoja na yeye. Hatuwezi kusema Yesu ni baba yetu, Yesu ni Bwana wetu, wakati bado maisha yetu, miili yetu haina Kristo, lakini roho zetu zina Kristo. Huwezi kusema umeinuliwa na Bwana. Kuna watu wanaogea sabuni za shilingi 500. Kama kuna kitu cha kwanza kukithamini ni mwili wako. Amen? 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 Amen. Kanisa Bwana, huwezi ukasema Yesu ni Bwana alafu ukienda kununua sabuni, kitu cha kwanza cha kununua ni sabuni nafuu kuliko zote. Mkristo inatakiwa aogee sabuni ya gharama. Huwezi ukasema Yesu Kristo ni Bwana wako, unapomtolea sadaka unatoa kitu duni. Kanisa la Bwana, wakati ninakuandaa kuingia mwaka 2026, kwa jina la Yesu ninakwambia kuna watu wasipokuwa makini mwaka 2026 watatembelea mambo ya mwaka 2025. Mungu anataka tutembee kwa kiwango cha namna alivyotuumba. Kila kitu, kila kitu lazima kiwe chini ya miguu yetu. Na ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, mwaka 2026 kila kitu ambacho kilikusumbua mwaka huu kitakuwa chini ya miguu yako. Nasema kama ulikuwa watu wako juu, wewe uko chini, nataka nikwambie hivi, Bwana anabadilisha mazingira hayo. Wewe sio wa mwaka 2025, wewe ni wa mwaka 2026. Wewe ni wa baraka za Bwana. Kama kuna vitu ambavyo vimebadilisha maisha yangu, kanisa la Bwana, mimi nimetoka nilivyokuwa mdogo, baba yangu na mama yangu walikuwa watumishi wa Mungu. Nilipokuwa darasa la tano, maisha duni, nilikuwa naenda kwenye mabanda ya chipsi. Nazungumzia miaka kama 36 iliyopita, miaka kama 33 au 30 iliyopita. Amen. Mimi ni kaka wa vijana wengi hapa kanisa la Bwana. Kama una miaka 35 wewe ni mdogo wangu. Nisikilize kanisa la Bwana. Nilikuwa naokota chipsi barabarani.
Hiyo ndio ilikuwa raha yangu. Na kwa kuwa nilikuwa maisha yangu duni, sikuwa na rafiki. Ukiwa maisha yako si mazuri, hauna rafiki. Siku moja mwalimu alinipiga kwa sababu sina soksi, sina proper uniform, uniform zangu zimechanika chanika. Mwalimu alinipiga, nililia, nikamwambia mwalimu, kwa nini unanipiga? Akasema nakupiga kwa sababu hauna nguo. Nikasema kwa nini usingempiga baba yangu? Baba yangu yeye ndio kila kitu kwangu. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, kuna uduni unaweza ukapitia, sio kwa kipindi cha muda mrefu. Kuna mazingira tu Mungu anataka akupitishe kwa ajili ya baraka zako. Ninajua kuna watu wako hapa, kuna mazingira ya madeni wanapitia. Bwana amenituma nikwambie, baraka zako hazitaruhusu utembee na mazingira hayo. Huo uchungu ulio nao ni wa kitambo tu. Bwana anakwenda kukuinua kutoka kwenye hayo mavumbi na kukuketisha juu pamoja na wakuu kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka huu kanisa la Bwana, tunapokwenda kumaliza mwaka huu, nitaliona vumbi likitimka kanisani hapa, kwa sababu mwenye haki aliyekuwa kwenye mavumbi, Bwana anamuinua, Bwana anambariki, Bwana anamtegemeza. Nataka niombe kanisa la Bwana, sisi hatujazaliwa kwa viwango duni. Mungu ametufanya kuwa watu wa kiwango kikubwa. Na ukitembea mtu ambaye unamfahamu Mungu, nataka niombe kanisa la Bwana, wewe kwanza hautajidharau. Amen. Mimi hata ungetokea ukanidharau hapo, sishangai, kwa sababu najua haujanifahamu vizuri. Niliposoma maandiko haya kanisa la Bwana, nikajua kumbe Mungu, mimi si mtu duni. Mimi ni EAGT, umenisikia kanisa la Bwana? Lakini najua baba, wachungaji wa EAGT ni wachache sana ambao wakisafiri na ndege wanapanda business class. Wachache sana. Mama, mimi nimepanda business class zaidi ya mara moja. Uwanja wa ndege wa Songwe nimeutumia mara 7. Mwanza nimetumia mara 5. Juzi tu mwezi wa 9 nimetoka kuhubiri hapo kwa mchungaji Mwakasanga, nikapandishwa ndege business class Air Tanzania, Dar es Salaam, Mbeya to Dar es Salaam, 611,000. Kanisa la Bwana, nikipanda basi, sipandi basi la kawaida, napanda VIP. Nikipanda ndege napanda VIP. Ni mhubiri tu wa Injili kama ulivyo wewe, lakini Bwana amenipaka mafuta kutawala chini, kila kitu kinakuwa chini ya miguu yangu. Sitakagi mtu anipandie juu, sitakaji mazingira yanipandie juu, lazima niyashushe chini, niyatawale kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kiko juu yako, ninakishusha chini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ukitawale. Mwaka 2026 ni mwaka wa kupaa juu kwa mbawa kama tai. Biblia inasema nitawaletea utajiri wa bahari. Amen. Amen. Nchi yote ya Tanzania kanisa Bwana nimeizunguka kwa ndege. Hata viwanja vidogo Tabora kuna uwanja kama Buzwagi, uwanja mdogo wa ndege, lakini nimetembea kwa ndege nikiwa ninaenda kuhubiri Injili. Nikienda Tunduma kwa Askofu Loisha kuhubiri, ninaenda kwa ndege. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, kama hauwezi jua una sura ya Mungu, mapepo na wachawi yatakunyanyasa sana. Kuna watu wanasema wanatuimbia hapa vijana, halafu uasherati uko juu yao, bado hawajafanikiwa.
Kama wewe ni binti haujaolewa, mwili wako bado unakusumbua, bado haujatawala. Nasema kwa jina la Yesu, mwaka 2026 hatutaingia na wazinzi, tutaingia na watu watakatifu. Nasema mwaka 2026 hatutaingia na watu wanaoonewa, tutaingia na watu wanaoonea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema ninaingia. Sema ninaingia mwaka 2026 kwa ujasiri. Nikwambie kanisa la Bwana, kama kuna kitu ninakithamini katika maisha yangu ni kumjua Mungu, alafu nikaishi maisha ambayo yeye anataka niishi. Amen. Amen. Niliitwa kuhubiri. Bwana aliniambia niende kuhubiri kwenye jangwa la Kalahari. Wangapi wamesikia jangwa la Kalahari? Botswana. Nilikuwa South Africa, Bwana akaniambia nenda. Kabla sijatoka South Africa nilituma email kwa makanisa ya Pentecoste, makanisa ya Pentecoste wakaniambia njoo. Nilipofika yule askofu alivyoniangalia chini mpaka juu, akaniona kwanza nina jeans. Bwana akaniambia hivi, amekudharau, usiogope. Na ngoja nikwambie kanisa la Bwana, ukitaka uinuliwe usitake watu wakuinue, waache wakudharau. Ukienda mahali watu wanakuinua, jua hamna kitu. Lakini ukienda mahali watu wanakudharau kudharau, hapo ndipo kuna kuinuliwa kwako. Biblia inasema Mungu hawainui walioinuliwa, anawainua wanyonge walioko chini. Kama kuna wanyonge mahali hapa, nasema wataingia mwaka 2026 wakiwa wameinuliwa. Yule mtumishi wa Mungu akaniangalia, akanidharau. Akaniambia unatokea wapi? Nikamwambia natokea Tanzania. Akasema ngoja tupige simu kwa misheni kule, mazingira kule magumu sana, sijui kama utayaweza. Baadaye akaja akaniambia hivi, nimeshindwa kukuunganisha. Naomba uende Tanzania kaandike barua alafu uje tena. Nikamwambia Mr. Chairman, umeshindwa na mimi nimeshindwa. You have failed and I have failed. That is why I have come to you for help. Umeshindwa, nimeshindwa, ndio maana nimekuja kwako kutaka msaada. Lakini Mungu aliyenituma Botswana hajashindwa na wala hatoshindwa. Nikamjibu kwa ujasiri kanisa la Bwana. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia ninaenda kwenye jangwa la Kalahari. Anasema nani atakupokea? Nikamwambia Bwana atanipokea. Nikapanda gari kutoka Gaborone saa 11. Saa 6 ya usiku kuelekea saa 7 nikafika mji unaitwa Ghanzi. Nilipofika kwenye mji huo nikakutana na kijana mmoja ana mirasta hapo anavuta sigara. Roho wa Mungu akaniambia nenda kazungumza naye. Nikamfuata, nikamwambia ndugu yangu, Bwana mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetoka Tanzania, ni missionary, nataka niende kuhubiri kwenye jangwa la Kalahari. Akaniambia hivi, unamjua mtu yote? Nikamwambia simjui mtu yote. Akaniambia sasa tufanyeje? Nikamwambia nitafutie mchungaji yoyote, mchungaji yoyote nitafutie. Akamwona mchungaji mmoja akamuita usiku huo. Akamwambia mchungaji, mchungaji mwenzako huyu. Yule kijana wa mirasta akaondoka. Alivyoondoka mchungaji akanichukua na wageni wake aliyekuja kuwapokea pale, tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, mke wa mchungaji kwa bahati mbaya alikuwa anauguza mtoto hospitali. Mtoto alikuwa ameungua na maji ya moto. Kwa hivyo yule mtumishi wa Mungu akaniambia ngoja nimpigie simu mama ili aniruhusu kukupokea ulale hapa. Akampiga simu mke wake, akamwambia mke wangu, hapa kuna mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania anataka alale, anaenda kwenye jangwa la Kalahari kesho. Mke wake akamwambia unamjua? Akasema simjui. Akamwambia hivi, mwache aende akalale polisi. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, polisi siwezi kwenda. Naomba hiki ni kibaraza, naomba nilale hapa kwenye baraza. Chukua kila kitu, nipe blanket, chukua passport yangu, chukua begi langu. Akasema ngoja nimpigie mke wangu. Akampigia simu mke wake, mke wake akamwambia hivi, akilala hapo nje akifa, akasema achana na huyo mtumishi wa Mungu.
Mwache aondoke. Nilitoka hapo kanisa la Bwana, nikarudi kwenye stendi ile ya basi, nililala huku nimesimama. Asubuhi yake nikapanda gari, nikaenda mpaka kwenye jangwa la Kalahari. Na jangwa la Kalahari lina makabila matano makubwa. Kuna Makaukau, kuna Seklu, kuna Klu, Beganakwa na Naro. Makaukau, Seklu, Klu, Beganakwa na Naro. Seklu ni tofauti na Klu. Seklu kwenye uongeaji wao wana 45 clicks, 45. Kwa hivyo nilipofika pale nilipokelewa na mtu kabila lake anaitwa Naro, kabila la Naro, jina lake anaitwa Kang'ao. Kang'ao, kanisa la Bwana, ajui Kiswahili, ajui Kiingereza, anajua Naro tribe tu peke yake. Nimekaa masaa matatu, ajui ninachozungumza, sijui anachozungumza. Lakini Bwana akaniambia, sikiliza, ili eneo nimeliumba mimi, nimetia muhuri eneo hili, utalala hapa, utakaa hapa, utanikumbukia hapa. Sikiliza kanisa la Bwana, yule mtumishi wa Mungu Kang'au, nimefika pale namwambia, I am a missionary from Dar es Salaam, Tanzania. I've come to preach. Anasema Anasema Baadaye Kang'au akaondoka. Baada ya masaa mawili akaja na mtu anazungumza kidogo Kiingereza. Nikajitambulisha, nikamwambia mimi ni mhubiri wa Injili, nimekuja kuhubiri hapa kanisa la Bwana. Huyo dada aliyekuja anajua kidogo Kiingereza, akamwambia Kang'au, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kang'au akasema hivi, kama yeye ni mtumishi wa Mungu amekuja hapa kuhubiri, atalala hapa hapa kwenye kibanda changu, atakunywa, atakula kila nitakachokuwa nacho, atakula, atakaa hapa hapa. Nimekaa jangwa la Kalahari mwezi mmoja, na ili kuonyesha Mungu ameumba kila kitu ni cha kwake. Wakati naondoka mahali pale, baba mchungaji Christopher, nimeacha kanisa lina watu 40. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, kama Mungu amekwambia inawezekana, usirudi nyuma, wewe songa mbele. Kama Bwana amesema ni cha kwako, wewe usiogope, chokoa. Mungu hakuwezi kupingana na kitu ambacho alichosema. Ametuumba tutawale vitu chini. Let me tell you something. Mimi ukitaka uwe rafiki yangu mimi, kanisa la Bwana, unakuwa rafiki yangu. Uwezi ukiwa duni leo, ukiwa duni leo, nataka kesho uwe umeinuliwa. Amen. Amen. Ukiwa huna leo, nataka kesho uwe nacho. Haiwezekani ukasema Yesu Kristo ni Bwana alafu wewe ni mtu umechoka wala haueleweki. Nataka nikwambie Mungu amekuja kuvifanya visivyokuwa vya thamani viwe na thamani. Na nasema hivi, mwaka 2026 wasiokuwa na magari wataendesha na magari, wasiokuwa na nyumba watakuwa na nyumba, wasiokuwa na watoto watakuwa na watoto wao. Na nasema hivi, baba mchungaji, siondoki katika kanisa hili mpaka nihakikishe mwakani unaenda Israeli. Mngenipa hata soda kama mmefurahia, hata soda, hata mngenipa soda. Nasema mwakani tena baba, nimeshawasiliana kabisa na hiyo kampuni. Wangapi wako tayari kumpeleka baba mchungaji mwakani Israeli? Marafiki zangu wote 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 lazima nihakikishe wanasafiri nje ya nchi, wanapanda ndege. Amen. Na sio tu Israeli, mwakani sitaki kuiona hiyo Noa.
Baba, au una gari nyingine baba? Nisikilize kanisa la Bwana. Mwakani baba mchungaji ataenda Israeli, na akirudi hapa asikute hiyo Noah. Nataka niombe kanisa la Bwana, kama mtaamini hichi ninachokuambia kanisa la Bwana, maisha yenu hayatakuwa chini. Amen. Mimi kanisa la Bwana, Mungu alinijengea nyumba ndani ya miezi kubwa ya kisasa, miezi miwili. Nimewambia nikipanda basi lazima liwe VIP, na nikipanda ndege napanda business class. Mmenisikia kanisa la Bwana? Mmenisikia kanisa la Bwana? Kwa sababu sitakagi niingie kwenye ndege alafu pazia lifungwe nikae huku nyuma. Nataka kukaa pale mbele alafu pazia lifungwe, niongee na mawaziri mule. Waziri Mpina ni rafiki yangu kanisa la Bwana. Nimepanda naye ndege. Amen. South Africa, mkuu wa polisi Afrika Kusini ni rafiki yangu. Amelala Dar es Salaam wiki mbili kwa mwaliko wangu. Nataka niambie kanisa la Bwana, kanisa hili ni kanisa la watu majiant. Na nimekuja kukushika mkono, kukunyanyua juu kwa jina la Yesu. Utake usitake, watakaobaki nyuma wache wabaki nyuma, lakini Bwana atanyanyuka juu na mbawa za tai. Nasema yule wa Bwana atamiliki malango ya maadui zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wiki mbili zimepita, tuseme mwezi, nilikuwa uwanja wa ndege, niko na Biblia yangu, nataka nipande ndege. Nikaona kijana mmoja mzuri sana, ana tai nzuri, ana nguo nzuri nyeupe, anafagia choo. Nimeingia mara ya kwanza, ndege iliahirishwa. Nimeingia mara ya kwanza namkuta anafagia fagia. Mara ya pili anafagia fagia. Nikamuuliza rafiki yangu, wewe ni nani humu? Akasema, kama unavyoniona ndugu yangu, mimi ni msafisha choo. Nikamwambia, wewe ni msafisha choo, mimi ni mpaka mafuta wa Bwana. Nikamwambia, uko tayari kuacha hii kazi? Akapiga magoti akasema, niko tayari. Nikamwambia, nataka nikuombee uhame haya mazingira. Siwezi nikakutana na wewe nikaongea na wewe alafu kesho ukarudi kufagia choo mahali hapa. Mungu akuja kukaa na watu chooni, alikuja kuwatoa watu chooni awapandishe juu. Nikachukua, nikaingia mfukoni, nikatoa hela. Nikamwambia, chukua hii hela. Nikamwombea. Nataka niombe kanisa la Bwana, mwakani hatutatembea kimasikini. Kanisa la Bwana, nisikilize kanisa la Bwana, nisikilize kanisa la Bwana. Mwakani hatutatembea kimasikini. Na unajua kwa nini nimekuja kipindi hiki wakati tunaingia mwaka mpya? Ili niwatabirie yale ambayo Bwana anakwenda kuwafanyia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliye mnyonge aseme nina nguvu, aliyekuwa hawezi aseme ninaweza, aliyekuwa masikini aseme ni tajiri, aliyekuwa sina aseme ninacho. Haleluya! Wangapi wanataka Mungu abadilishe mazingira yao? Wangapi wanataka Mungu abadilishe mazingira yao? Mwakasanga baba aliniambia kanisa limebarikiwa sana hivi. Mmebarikiwa au hamjabarikiwa? Mmebarikiwa au hamjabarikiwa? Hata hoteli ambayo mmeniweka si hoteli mbaya, ni hoteli nzuri. Amen? Amen? Ninyi mmebarikiwa au hamjabarikiwa? Mmebarikiwa au hamjabarikiwa? Nasema mmebarikiwa au hamjabarikiwa? Wangapi wanataka Kwamba wanasema tutaenda kwa lugha moja mwakani. Pigia Yesu Kristo makofi. Na baba ndio maana anasema mwakani lazima uende Israel, lazima uende Yordani, lazima uende Uturuki, lazima uende Misri. Na nitahakikisha huyu mtumishi wa Mungu mwezi nitakaowaambia anaenda kweli Israeli, ninyi mtampeleka. Mko tayari? Mko tayari? Amen. Mimi kila mahali napokwenda nataka Bwana aliinue eneo hilo. Na ngoja niombe kanisa la Bwana, kama mchungaji hajafikia kiwango cha juu, hakuna mshirika atafikia kiwango cha juu. Ili mchungaji aachilie baraka kwa washirika, lazima awe juu, atembelee gari zuri. Hamwezi mkatembelea gari zuri wakati baba mchungaji Noa yake ainibariki. Baba unisamee. Baba unisamee. Mama unisamee. Kanisa Bwana mna amani. Na mistari mingi ya kuhubiri na maandiko mengi, lakini nataka tu, sijataka kuhubiri sana, nataka tu niwaambie vitu leo wakati ninaanza. Amen. Amen. Ninasema kanisa la Bwana, kanuni yoyote ya upako, upako hauanzi kutoka chini kuja juu. Upako unatoka juu kushuka chini. Na ili upate upako wa mchungaji wako, hautakiwi uwe juu, lazima unyenyekee. Kama wewe ni mshirika, alafu unataka Mungu akubariki kupitia mchungaji wako, alafu unataka uwe juu ya mchungaji wako, unamnena mabaya ya mchungaji, unajifanya wewe una nguvu kuliko mchungaji. Nataka nikwambie hivi, kitakachokuja kwako sio baraka, zitakuja laana. Mafuta yanatoka juu yanashuka chini. Baraka za gari zinatoka kwenye gari zuri zinakuja kwenye watu wa chini ambao hawana magari. Kama kuna mtu amefika Ulaya hapa niambie Ulaya. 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 Sasa nisikilize. Baba mchungaji akifika Istanbul Uturuki, vijana wa kanisa hili wataenda Ulaya kula popcorn. Nasema baba mchungaji akifika Ulaya, vijana wataenda kula popcorn. Popcorn kwa Kiswahili inaitwaje? Na hili kanisa naona ni kanisa la vijana wengi. Vijana wa hapa wataenda Ulaya, wataenda Marekani, wataenda kila mahali kwa jina la Yesu. Na ibariki miguu yako, itakuwa kama miguu ya kulungu, itatembea mahali haujawahi kutembea, utavaa na mbawa, utaruka juu kama tai kwa jina la Yesu. Nisikilize kanisa Bwana, nisikilize kanisa la Bwana. Hakuna kitu cha baraka kama Mungu kuinua mtu wake. Na nasema wiki hii ni wiki ya kuinuliwa. Kuna mtu anaweza sema mtainuliwa alafu hamjainuliwa. Umesikia kanisa la Bwana? Umesikia kanisa la Bwana? Umesikia kanisa la Bwana? Mimi sitaki kuhubiri injili za porojo porojo. Amen? Amen? Amen. Mimi nataka kusema kwamba kuna kuinuliwa, mtainuliwa kweli kwa jina la Yesu. Amen. Nilienda baba kwa Askofu Lois ya kuhubiri, kijana mdogo, tena imepita miaka mingi kidogo. Nilivyoenda kuhubiri hapo, nilipomaliza tu kuhubiri, nilikuja nimejilipia ndege. Kijana mmoja akaniambia hivi, kijana mmoja akamwambia Bishop Lois, nitamrudisha na ndege. Nikarudishwa na ndege. Amen. Nisikize kanisa Bwana, kuna mazingira kama ni ya kwako, kila siku yatakuita, yatakwambia njoo, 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 njoo.
Kama wewe kila siku unakula wali na maharage, kila siku utakula wali na maharage. Amen. Mimi sikumwambia Pastor Christopher nataka kukaa kwenye hoteli nzuri. Sikumwambia, kanisa la Bwana. Amen. Lakini mimi nilikuwa Zanzibar na mke wangu, tumeenda na ndege tukakaa gorofani hoteli nzuri. Na nilivyo wakati napanda na mke wangu kwenye ndege, nikamwambia mke wangu, kaa na mimi hapa, nikamwambia usafiri huu mume wako nimeuzoea na wala simuombi Mungu kupanda ndege. Ndege zinanitafuta mimi, sizitafuti. Nikamwambia tamka maneno makubwa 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 ili upande tena, upande tena, upande tena. Nimefika kwenye hoteli nzuri, nikamwambia mke wangu, hizi hoteli huwa ninakaaga sana South Africa, India, kote naenda nakaa kwenye hoteli hizi nzuri nzuri. Nikamwambia omba Mungu, iambie hoteli wewe, ukiniona unifahamu popote, ukiniona uniite jina langu, naitwa fulani, naitwa fulani, naitwa fulani. Kwa nilipofika huku, hata kama baba mchungaji alitaka kunitafutia loji ya uchochoroni, uchochoro ulinikataa kwa sababu unanijua mimi si wa uchochoroni, mimi ni wa baraka za Bwana. Nataka niombe kanisa la Bwana, Mungu anakwenda kuachilia kitu kikubwa kanisani hapa. Na iko kitu kikubwa kanisa la Bwana. Amen. Amen. Iko kitu kikubwa Bwana alisema na mimi. Iko kitu kikubwa kanisa la Bwana kinafanyika leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Simama kwa miguu yako.